Karibu kaka. Saidie.
Hebu naomba soda yoyote.
Ah, sawa.
Fungua kabisa. Chap chap.
Oh my God.
Unasoma hapa kwenye tuzo. Unajua kusoma? Soma vizuri hapa kwenye tuzo. Au ndo hujasoma ulikuwa unakalia wanaume.
What?
Ah, dada, kwa heri. Asante.
Kaka, hela soda hujanipa.
Nilikuwa nimesahau samahani. Haya, shika niondoke.
Nishike nini sasa?
Gusa hapa kwenye tuzo niondoke tuishane.
Nataka hela ya soda unipe uondoke.
Jamani, soda shilingi ngapi?
600.
Na hii tuzo unajua ina gharama ya shilingi ngapi?
Sijui.
Wewe hebu jitambue basi. Wewe kama mgumu kuelewa wewe. Shika tuzo niondoke.
Nipe hela ya soda. Nipe hela ya soda.
Naona tunaona basi nitakuja baadaye.
Kaka, wewe. Nipe hela. Nipe hela ya soda.
Wewe dada, ni
Wewe. Naomba hela ya soda.
jamani.
Nipe hela ya soda. Nakuchukua sasa.
Twende ofisini basi.
Wewe.
Twende ofisini. Twende ofisini.
Ofisini wapi?
Si pia Fanta.
Wapi?
Hii tuzo ni ya soma. Soma umeshika.
Twende.
Allah. Allah. Allah.
Shida yako si hela. Sasa kaa kimya sawa. Kaa kimya mpaka upewe hela.
Ah. Niko na huyu dada.
Dada.
Ngoja kwanza, niko na huyu dada amesema ndugu yangu mwanamke mwenzio toka asubuhi hajala chochote, kwa hiyo akaniomba nimpe shilingi 600.
Amekuja hapa dukani kuomba.
Nikaona
Allah. Allah. Allah.
Wateja wangu wapendwa, kama sikosei, kama nakumbuka vizuri, mliniambia mmechoka kuishi nje ya mji, Mabwepande huko, mnataka mkae kwenye fukwe za bahari. Safi kabisa, mmekuja sehemu salama.
Yaani tulikotoka kwanza kuna shida ya maji. Sawa. Amezunguka sana wife kuhusu maji. Anaenda saa 4 kupata maji, anarudi saa 8.
Eh. Sasa hapa napopeleka nawapeleka kwenye chimbuko la maji, headquarter za maji, chanzo cha maji tunapowapeleka huko. Kwa bajeti yenu imekaaje?
Hapa nitakuchapa kama 150.
Napenda kuchapwa mimi hela ila. Kwa hiyo yote ipo humu kwenye wallet.
Yote ipo huko. Zaidi
Milioni 150 yote ipo humu.
150,000.
Kwa hiyo kama sikosei unataka kiwanja cha 150,000 kwenye fukwe za bahari.
Ya fukwe ya
Fukwe. Mna 150,000.
150,000.
Sawa, nitawafurahisha twenzetu. Twende wapeleke. 150,000 fukwe. Poa poa. Kwa mnasikia wateja wangu, kiwanja chenyewe ndo hiki. Kuanzia kule inaenda mpaka kule mbali kote kule.
Kwa hiyo hapa yani kusema hapa mpaka kule kama miguu mingapi kule? Kote kule.
Miguu mimi nimehesabu mpaka mikono hapo. Mpaka kule kwenye mashua kule.
Ila kuna mashua.
Mashua si ndio ushuani?
Mashua.
Mambo ya mashua hayo. Kwa hiyo hayo huwezi kukataa huku.
Kwa hiyo hapa kanani hii ardhi ina support kilimo gani?
Kilimo. Nyinyi ni Wachaga ni?
Uchagani sisi.
Si ndio kina limo, kilimo. Alafu kama Wachaga hapa inafaa zaidi kwa sababu si umeona zile meli kule?
Kule.
Zote kiwanja chenu. Alafu nyie si kina Mangi? Mangi meli ndio nyie hapa. Hapa kiuhalisia kabisa kilimo kinachosapotiwa zaidi ni mahindi.
Kwa nini? Kwa nini?
Hii si bahari ya Hindi. Mahindi. Alafu sasa advantage nyingine hapa, hata siku ukigombana na mama la mama hivi, akakunyima, hii bahari inakufariji.
Kwa nini?
Kwa sababu nayo sina chumvi. Alafu sasa mkipata watoto, mkawa mnawalea hapa, lazima atakuwa na akili darasani.
Hapa. Kwa nini sasa nani?
Hii si bahari.
Kwa hapo sehemu sahihi, leta hiyo nani 150 hiyo. Kwa ndo hivyo tajiri.
Ah, sawa. Una uhakika hiki kiwanja kimepimwa?
Kupimwa tu.
Eh.
Kimepimwa hadi kimekimbia majibu tajiri. Hatari. Kwa hiyo nani?
Bali sema. Ha! Huu utapeli huu. Alikuwa anawaambia nini? Huu utapeli huu.
Ah, tusie kiwanja hichi.
Kiwanja. Ah, huu muongo. Msimsikilize kabisa. Ni kuna kampuni inaitwa Land Matrix. Hapo anapajua huyu.
Land?
Land Matrix. Alafu wewe waambie wenzako anapajua, muulizeni vizuri.
Land Matrix. Naijua ndio, si wale wanauza nani viwanja na mashamba. Wapo Tanzania nzima, wapo Dodoma, Mwanza, Morogoro, Zanzibar, hapa Dar tena wapo nani Mbezi Beach, nani pale shule pale.
Kote huko.
Shamo Tower gorofa ya 3 ndio headquarters zao. Wanauza viwanja, mashamba, wana project sehemu nyingi Zanzibar, Bagamoyo, Dar hapa na ni sehemu nyingi sana.
Kwa hiyo kaka, na wote unatuchelewesha hapa, kumbe unapajua na ilibidi utushauri, si ndio?
Katuzungusha.
Yes, mmetaka kiwanja cha ufukweni kwa 150,000.
Eh.
Mnategemea nini? Alafu sasa uzuri Land Matrix yao sasa hauzi tu viwanja. Wanakushauri namna nzuri ya kutumia ardhi. Alafu pia wanakucholea ramani ukitaka ramani za nyumba, majengo.
Tunavyotaka.
Nataka namba yao? Andika 0712
712 45 94 05.
45 94 05. Land Matrix yao.
Leta.
Basi nipeni hata hiyo 150,000 basi.
Hamna, tukupi hela. Hela upate.
Basi hata cha mguu 15,000.
Ah, upate hela.
Ah. Wajinga hawa. Sijui niko wapi sasa hivi hapa tu. Ah, I say, tutafute hela, mnaga chaja ya jembe. Hiyo ni simu sio shamba. Chaja ya jembe tena. Wakienda mbali utasikia, oh, naomba chaja ya kobe. Chaji inapewa majina wanyama wanyama, kobe. Na kweli ni chaja ya kobe. Simu masaa 20 haijai. Ukienda utasikia jiwe moja ndio imeingia. Sasa tutafute hela ndugu zangu. Kiukweli, alafu sasa hela ilivyo nzuri ina majina zaidi ya 500. Utasikia hela, pesa, salari, dolari, mapene, masese, mpunga, mchele, mwaga maji, mchuzi, ndugu zangu. Pesa. Alafu pesa kikawaida watu huwaga wanatafuta kazi ili wapate pesa. Ila ukipata pesa watu wanakupa kazi wenyewe. Umepita na Mercedes Benz yako safi, utasikia wao usalama huyo. Alafu wanaangalia pembeni hapo. Mara si wewe yupo nani? Kumbe ni winga Kariakoo maskini. Kwa hiyo ina raha yake hapo. Hata ukiwa na hela kiukweli, watoto unawapeleka kwenye shule hizi nzuri nzuri hizi, unasikia senti nini? Senti nini? Shule yenyewe inaitwa senti, afu usipeleke hela. Una akili before serious nini? Hela inakujaga na lugha mpya hiji hivi hivi. Ukiona hela unashangaa tunaongea kiuni. Oh, mwanangu tumefika pale watu oyo. Ukipata tu pesa utasikia nimewaza kiundani, nimeona kwamba hili swala tulifanyie uchanganifu ambao all in all unakuwa na verification ndani yake.